Jackie, mimi nimechoka bana.
Umechoka na nini? Katika maisha usikate tamaa. Kumbuka tumetoka mkoani huko kijijini. Ndugu zetu huko wana shida, mama yetu anaumwa. Si umeelewa? Lakini ukikata tamaa inakuwa haipendezi kabisa.
Jackie, mimi naona tu turudi nyumbani. Haya sio maisha.
Sasa utarudije nyumbani afu huna nauli? Na hata kama unapoanza sijui kurudi nyumbani, hiyo haipendezi kabisa yani. Mimi sikufichi Alex ndugu yangu.
Jackie,
Tukirudi nyumbani tutakuwa tumepoteza ramani kabisa. Kumbuka shule tumeshindwa, hatuko shuleni. Kwa tukirudi kule tena tutakuwa na nini tena? Kwa haipendezi.
Jackie, unajua tuna miezi 3 tuko Dar es Salaam. Alafu tuna kitu gani Jackie?
Nalijua hilo. Hatuna, lakini mimi nimekumbuka kitu kimoja. Kuna wazo hivi ninalo katika pita pita zangu kule. Nimepita nikakuta sehemu fulani hivi kuna biashara fulani hivi wanaifanya.
Biashara?
Kuna biashara fulani ambayo mimi najua kabisa hiyo tunaweza tukaifanya afu na maisha yetu yanaweza kanyoka.
Biashara gani?
Sometimes tunaweza tukapata nauli au tukapata ile biashara pale, mambo yakaenda vizuri.
Hebu niambie biashara gani?
Ile biashara bana ni ya kuuza makopo. Mimi naona bana, makopo haya yana hela. Unajua kilo ni 500 pale, imepita pale site pale. Kilo ni shilingi 100 hizi 500. Kwa hiyo pale inaweza tukafanya tukawa na maisha mazuri.
Una hakika tutafanya ile kazi tukarudi nyumbani na tukawa na maisha mazuri?
Yaani mimi nakwambia kwa kuwa sisi tuna moyo wa kujituma na mimi nakujua Alex, wewe nakujua una moyo mmoja kabisa katika kufanya kazi kutafuta hela. Ile kazi sisi tunatoboa.
Sawa, nimekuelewa. Ila
Yaani Alex ndugu yangu, mimi inaniuma sana. Sometimes nikipigiwa simu hivi nyumbani naombwa hela, mama anaumwa, inaniuma. Kwa tufanye kazi kwa bidii Alex.
Kazi ya kuokota makopo? Ah, basi hakuna jinsi, ngoja nimeamua kufanya, maanake siwezi kachagua kazi.
Unawaza nini ndugu yangu?
Jackie, nawaza maisha magumu sana na ndio maana nakuwa naumiza sana akili.
Yaani sikufichi Alex, unaponiambia mimi hivyo, mimi unanipa uchungu sana katika maisha. Unanifanya mimi nianze kukumbuka nyumbani nilikotoka huko mkoani, mama anaumwa, madogo nao hivyo hawana hata nguo za shule. Alafu mimi sometime ndio hivyo wananipigia simu wanalalamikia, bora tu nirudi nyumbani. Kwa ukiwa unawaza sana hivyo, mimi unanikumbusha way back huko nyuma. Sasa cha kufanya mimi ndugu yangu Alex, kama nilivyokuambia pale, tufanye hiyo kazi.
Sawa.
Lakini pia tukiwa tunafanya hiyo kazi, shangaa Mungu si Asumani wala si Alexi wala sio Jackie. Tunaweza tukakutana na watu mbalimbali tukapata connection.
Alex,
Unanijua?
wewe Alex,
Ni mimi. Wewe ni nani?
Alex.
Ni mimi. Ah, Salma. Ama kweli binadamu hukutana Milima haikutani. Salma, tumekutana tena.
Tumekutana tena Alex.
Unajua Salma, ulikuwa unafanya vizuri sana darasani, lakini kulingana hali za familia yangu haikuwa nzuri, na usione kufika hapa Dar es Salaam kokota makopo, sio kwamba napenda, ni maisha tu, na unavyojua kabisa kwamba maisha yangu yatakuwaje. Kwa hiyo nitafurahi sana kama utanisaidia, kwa sababu naamini kabisa kukuona wewe, naamini ni furaha yangu tosha.